Kiukweli na hali ilivyokuwa tulihitaji kushinda. Sasa tukaona ni bora tushinde kwa pamoja na kila mtu ashiriki kwa namna moja ama nyingine. Hii timu ni ya watu na kila mtu ameshiriki kwa namna yake, kwa sababu support waliotoa wa mashabiki inawatia moyo wachezaji na mpaka tumepata matokeo.
Pressure ilikuwa ni kubwa sana kabla ya mchezo huu, mliweza vipi kuihandle?
Pressure haikuwa kubwa. Mpira ni mchezo fulani hivi ambao unaeleweka, na mpira hasa unachezwa uwanjani. Lakini wale waliokuwa uwanjani wanasema sisi tunapokuwa nje, labda kwa wanasema mchezaji wa 12 tuna support, tunapiga makofi, tuna cheer up mpaka wanapata matokeo, wanapata motivation. Hiyo ndio maana halisi ya kuwaunga mkono wachezaji wanaokuwa ndani ya uwanja.
Mashabiki wanatamani kujua mchakato wa kumpata kocha mpya kwa Young Africans ukoje mpaka hivi sasa?
Mchakato uko vizuri, tunaendelea na mara nyingi huwa tunakuwa na utaratibu mzuri tu wa kutoa taarifa kwa umma. Kwa hiyo zoezi linaendelea, litakapokuwa tayari tutawatangazia.
Wanataja makocha wengi sana, pengine tutegemee Young Africans kuja na kocha namna gani au kile ambacho nyie mmekiplani kama viongozi?
Yanga ni timu kubwa sana. Inapotokea fursa ya kuhitaji kocha, makocha ni wengi mno ambao wameomba kuja kufundisha hii timu wa ndani pamoja na wa nje. Lakini sisi tuna utaratibu wetu maalumu namna ya kumpata mwalimu wa kuja kuiongoza timu. Kwa hiyo mchakato huko unaendelea, ukikamilika tutamtangaza tu hivi karibuni.
Mmefuzu sasa kwenda katika hatua ya makundi. Nakumbuka wakati nasikiliza malengo yenu mlisema ni hatua ya makundi. Mna extend sasa na kuongeza labda malengo?
Malengo yetu sisi ni kushinda kila mechi inayokuja mbele yetu. Tumeshinda hii, tutapangwa ratiba, tutajua tunaopambana nao ni akina nani. Lakini kama tulivyosema tangu awali, timu yetu nzuri, tuna wachezaji wazuri wengi tu, tumesajili wachezaji wenye viwango vizuri ambao wanaweza kutupa matokeo kwenye kila namna ya mechi. Hapo mpira uko hivyo, kwa hiyo hatuwezi kusema tunaishia makundi. Tumepanga kushiriki kila mechi na kushinda. Kwa hiyo tunaweza tukashinda mpaka tukacheza finali. Inshallah, Mungu akijalia.
Misimu ya hivi karibuni mmekuwa